Kitendo cha wewe mfanya biashara kuchukua hatua ya kutumia huduma za ufuatiliaji za usalama, unapunguza hasara au unaokoa 60% ya matumizi yako kwenye ulinzi. Unaweza ukashangaa hicho, lakini nataka nikwambie kwanza ishara tano za kwamba wewe unahitaji huduma ya ufuatiliaji, huduma ya usalama za ufuatiliaji, yani Monitored Security Services. Hizi hapa leo na kuweka bayana uweze kuzifahamu kwamba wewe ndiye haswa unayetakiwa. Moja kati ya hizi inatosha sana kuhakikisha kwamba wewe unakuwa ni mbora kabisa na mtu ambaye unastahili kupata huduma hiyo ili uweze kupata. Ishara ya kwanza ni kwamba kama eneo unalofanyia biashara au eneo ambalo biashara yako ipo, basi hilo eneo hilo limekuwa na uvamizi wa mara kwa mara, wizi wa mara kwa mara, kubomolewa na kuibiwa mara kwa mara, wewe unastahili kabisa kabisa huduma hii ya ulinzi wa usalama wa kufuatiliwa, ambao huko nyuma nilifafanua ni mchanganyiko wa huduma za kiteknolojia pamoja na kituo maalum cha kuweza kuitikia, yani ARC, cha kuweza cha majibu ya kengele zako, lakini pia CCTV kamera zako, video zako wao watashughulikia. Kwa hiyo hii ni muhimu na ni nzuri kwako na inapendeza sana kwa wewe uliye kwenye mazingira haya. Hii ni dalili tosha. Dalili ya pili ni kwamba kengele za uongo zimekuwa kero kwako. Umefunga kengele. Wale waliofunga kengele watanielewa vizuri. Kengele wakati mwingine zinalia mahali pasipo na sababu. Kwa hiyo kama umefunga na muunganisha na simu yako, hata uko kazini, zitakuonyesha ishara, zitaleta yale mawimbi yake, zinakusumbua mara kwa mara, zinapiga kelele. Wakati mwingine zimekuwa kero hata kwa majirani, zimekuwa kero kwa wanamtaa, mpaka unaweza ukapigwa faini kwa wanamtaa. Basi wewe ni miongoni mwa watu ambao wanastahili kabisa kabisa kupata huduma hii ya ulinzi na usalama kupitia ufuatiliaji wa mbali kutoka kwenye kampuni kama vile PAM Security and Safety Agency, ambayo wao wana kituo madhubuti cha majibu ya haraka, lakini pia vile vile wana chumba chao cha udhibiti ambacho tunakiita Talam Security Control Room. Karibu kwao, watembelee kwa namba hizi hapa chini na uweze kupata huduma hiyo madhubuti na maridhawa kwako. Kingine ambacho kinaonyesha kwamba wewe umeshafikia sasa level ya kuweza kupata huduma hii ya ufuatiliaji wa mbali ni kwamba una bima, na hiyo bima yako ina mahitaji ya kiasi fulani au kipimo fulani cha usalama. Inakwambia labda kuwe na walinzi watano, kuwe na vitu vingine hivi na vile. Sasa ukiangalia pale tayari gharama inaongezeka, ulipe bima na huku. Sasa unapofika sehemu unatumia hii huduma utapunguza 60% kwa sababu pale patahitajika labda walinzi wawili tu, na baada ya hapo huduma ya ufuatiliaji ambayo ni gharama ndogo. Kwa mfano PAM Security and Safety Agency wao bado wanafanya kwa bei ndogo sana. Kwa mfano unapotumia kamera wameweka bei ndogo sana ambayo ni kidogo mno mno, ambayo bado wewe inaweza kukutosha na ukaweza kufanya mambo mazuri sana na ukapunguza gharama kwa 60%. Chukua hiyo 60% ya bajeti yako na kisha uweze kugundua kwamba utaokoa kiasi gani. Kwa hiyo hii ni dalili au ni ishara tosha kwamba wewe unastahili kupata huduma hii. Nne, kama biashara yako imeshakuwa au inakuwa na au inataka mabadiliko. Kwa hiyo unapotaka mabadiliko ya biashara yako au asili ya biashara yako imekuwa tofauti, wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wanahitaji sana hii huduma ya ufuatiliaji wa mbali. Nimeshafafanua kwenye video zangu zingine, unaweza ukatembelea pale YouTube, lakini pia unaweza ukatembelea TikTok, unaweza ukatembelea Instagram na ukatembelea kwenye peji zetu za Facebook kwa jina la PAM1 Platform. Kwa hiyo tunaomba uweze kutembelea huko na uangalie. Lakini pia vile vile kama biashara yako inakuwa, Kwa maana ya kwamba imekuwa kubwa sasa, inahitaji usimamizi mkubwa. Una malindo yaliyo tofauti tofauti, umefungua biashara tatu nne, zote hizo ungetika kuweka mlinzi, basi kumbe zile zote zinaweza kuunganishwa chini ya ulinzi mmoja na kupelekwa kwenye kampuni moja, na kampuni ile ikawa inafanya ufuatiliaji na kuhakikisha kwamba inatoa mazingira mazuri na yaliyothabiti kwa ajili ya usalama wako. Na mwisho lakini si kwa udogo, kwa maana ya kwamba unahitaji outsourcing, unahitaji huduma kutoka nje ya huduma zako, ya shughuli zako, yani unahitaji waajiriwa walioajiriwa na kampuni nyingine. Sasa unahitaji kutoa ile huduma wahudumie wengine wakati wewe ukiwa na mambo mengine. Hii itakusaidia sana wewe kuzingatia mambo yako ya msingi ya uzalishaji kulingana na asili au tasnia ya biashara yako. Hivyo utajikuta unakuza biashara bila stresi, kwa sababu wapo watu wengine ambao wanashughulika. Siku za leo mambo yameendelea sana. Kuna vitu kama virtual guard tour, ambayo hii ni ulinzi kupitia mtandao, ambaye zamani ilizoeleka unaweka mlinzi anafanya patrol na kisha anakupigia simu au anapiga simu polisi. Lakini leo pia hivi vitu vinafanyika kimtandao. Utafungiwa kamera zako pale, utafungiwa alarm zako, zitakuwa zinaangaliwa kwa mbali na zinaangaliwa kupitia zile video, inatembelewa lindo lako au himaya yako au biashara yako inakaguliwa vizuri na kuripotiwa haraka sana polisi. Lakini pia vile vile unapata majibu ya haraka kwa sababu wale watu wapo masaa 24 wanafuatilia huduma yako. Kwa unapata ulinzi wa saa 24. Hizi huduma ni muhimu sana. Tusiende mbali na teknolojia ndugu zangu, sababu teknolojia haikusubiri. Teknolojia inaangalia mambo yanavyoendelea. Nakushukuru sana kwa kuwa unafuatilia vipindi vyangu kama mwalimu wako na unanifuatilia, kwa sababu swala la usalama ni swala mtambuka, ni swala ambalo kila mmoja ana jukumu nalo katika nchi hii. Wenzetu polisi na majeshi mengine yapo kwa ajili ya kuweza kusapoti hili, lakini wewe kama mwananchi, wewe kama mmiliki wa biashara, unalo jukumu la kwanza kabisa kuhakikisha kwamba mali yako, watu wako, wafanyakazi wako na biashara yako inakuwa salama. Naomba tutembelee channel yetu ya YouTube pale inaitwa PAM1 Platform. Huko utajifunza mambo mengi. Naomba uendelee kufuatilia huduma zetu na uendelee kufuatilia mambo haya ili uendelee kupata ujuzi zaidi kuhusiana na ulinzi na usalama. Channel yetu ipo kwa ajili ya hilo shughuli na utajifunza yaliyo mengi. Tembelea na utuangalie pale, usikose kulike, kucomment, lakini pia vile vile kusubscribe na kugonga alama ya kengele ili kuruhusu wewe uwe wa kwanza pindi linapotokea au tunapokuwa tumepakia video zetu. Tunapakia mara kwa mara na wewe ujifunze uweze kudhibiti wewe mwenyewe. Zipo kule namna za kujifunza wewe mwenyewe namna ya kutengeneza ulinzi wako kwa gharama nafuu na kwa uwezo kabisa ulionao. Nakushukuru sana na kupenda, napenda uwe salama. Usalama kwetu, usalama wako ndio nguvu yetu. Tunasema quality and efficiency, ubora na ufanisi. Asante sana.